Alhamdulillah. Alhamdulillah alqa'il ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah المنان بالنعام الجسام، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله ويا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أوصيكم كعادتنا وإياي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فإنها دثار المؤمنين وشعار المتقين ووصية الله فيكم أجمعين. أما بعد، Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote ninakuhusieni, lakini bila kusahau nafsi yangu katika jambo kubwa sana la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, nimeanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye amefaradhisha Ramadhani kwetu kuwa ni ibada kubwa, na ameifanya Ramadhani kuwa ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Akasema, kutiba alaikumus siyam, mmelazimishwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo walivyofunga waliopita kabla yenu ninyi, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu, ili mpate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio makusudio na malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akaelezea sifa ya wacha Mungu katika suratu Al-Imran aya 133, akasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, ukimbilieni msamaha wa Mola wenu, ikimbilieni pepo ya Mola wenu, wa jannatin arduha as-samawati wal ard, lakini pia muikimbilie pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo pepo hiyo ukubwa wake ni sawasawa na mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza sifa pia ya wacha Mungu. Kuna sifa kadhaa, lakini leo biidhnillahi tabaraka wa Ta'ala tutazungumza sifa moja miongoni mwa sifa za wacha Mungu. Allah anasema, alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharrai. Moja ya sifa ya wacha Mungu ni wale ambao wanatoa katika njia ya kheri, wakiwa na wasaa wa kutoa wanatoa, wakiwa na ufinyu wa kutoa pia Wanatoa kadri ya uwezo wao. Ndugu zangu Waislamu, nukta yetu ya leo itakuwa hapo. Sifa ya kwanza ya uchamungu ni kutoa. Lakini Waislamu wengi walillahi alhamdu wanatoa, baadhi yao wanatoa. Hatusemi Waislamu hawatoi, wanatoa, lakini makusudio ni kwamba wanajitolea wao wenyewe na nafsi zao, lakini kuna baadhi ya watu wanawasahau. Nimekuwa mara nyingi nikisema tujitahidi katika ile hali ya kutoa, basi tuwakumbuke jamaa zetu, tuwakumbuke marehemu wetu, ndugu zetu, wazazi wetu ambao wametangulia mbele ya haki, wapo ndani ya makaburi yao na wanapata tabu kwa amali zao, na wengine wananufaika kwa amali zao. Leo ndugu zangu Waislamu, nitazungumza umuhimu wa kuwatolea ndugu zetu, familia zetu, wazazi wetu ambao wametangulia akhera na hatujui huko waliko wana hali gani. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepata kuzungumza maneno mazito. Yeye mwenyewe Mtume akalia na masahaba pia wote wakalia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema kwamba kila siku ya Ijumaa, kila siku ya Ijumaa, bimaana usiku wa Ijumaa, kwa maana Alhamisi kama jana usiku kuamkia leo, Mtume asema roho za marehemu wetu wale almarhumina huwa zinateremka, zinakaa katika wingu la kwanza. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kila siku ya Ijumaa, kwa maana Ijumaa inaanza usiku wa Alhamisi kwa tarehe za Kiislamu. Mtume asema kila siku ya Ijumaa roho za marehemu wetu huwa zinashuka mpaka mbingu ya kwanza, bihadhair dunya wa buyutihim, kila roho inakaa sawa sawa ya nyumba yake aliyekuwa akiishi huyo marehemu. Kama ni baba yako, usiku wa jana alikuja roho yake ikaning'inia katika mbingu ya kwanza usawa wa nyumba yako. Kama ni mama yako, hali kadhalika vivyo hivyo, na kama ni mwanao pia alikuja usiku wa jana. Haya maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema yunadi kullu minhum bisauti alhazini, kila roho ya marehemu ilipofika usawa wa nyumba ilipiga kelele kwa sauti ya huzuni kubwa sana, ikisema ya ahli, enyi ndugu zangu, wa ya wuldi, enyi wanangu. Kama ni baba ishakufa, anakuja usawa wa nyumba, anasema wa ya wuldi, enyi wanangu. Kama ni mtoto ananadi wa ya abi, ewe baba yangu, wa ya ummi, ewe mama yangu, wa ya aqrabi, enyi dada zangu, utufu alaina yarhamukumullah, tuoneeni huruma na ninyi pia Mungu atakuhurumieni. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam, roho za marehemu wetu zinatamka, utufu alaina yarhamukumullah, tuoneeni huruma kwa tabu na shida ambazo tulizonazo ndani ya makaburi yetu, tuoneeni huruma. Yarhamukumullah, nani pia Mungu atakuhurumieni. Billadhi kana fi aidina, yale yote ambayo tuliokuwa tunayamiliki katika mikono yetu duniani, leo hatuna tena. Walwailu walhisabu alaina, jamani, tunakupeni habari, kazi tulionayo huku ni adhabu kwa wenye adhabu, na kuuliza maswali kila dakika, hupumziki. Utufu alaina yarhamukumullah, tuoneeni huruma na ninyi pia Mungu atakuhurumieni. Walmanfaatu lighairina, na mali zote ambazo tulichuma duniani hatukuondoka nazo, leo wanufaika nazo wengine huko duniani. Wayunadi kullu minhum, kila roho ya mwanadamu ambaye tayari ameshakwenda akhera anapiga kelele, ila aqrabi, anawapigia kelele ndugu zake, jamaa zake. Inasema roho ya mwanadamu, utufu alaina walau bidirhami. Jamani, huku kuna habari kubwa, hakuna mchezo huku. Tunakuombeni basi tutoleeni sadaka japo shilingi 100, zitatufikia, tutapata ahueni huku tuliko. Utufu alaina walau bidirhami, tunakuombeni jamani, tukumbukeni, msitusahau, japo 1000 tutoleeni sadaka tupate kupumua na adhabu ya kaburi. Maneno haya anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Au raghifi, kama hamna pesa basi tutoleeni sadaka walau kipande cha mkate tu, mkitoa sisi tutanufaika huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Irham man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ndugu zangu Waislamu, tuwahurumie walioko ndani ya ardhi na sisi tutahurumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliye mbinguni. Au kiswatin, wanasema zile roho zinasema au kiswatin, basi tutoleeni sadaka japo mtambara bovu la mtumba, nunueni mtumba, wapeni wale ambao hawana nguo, thawabu zake zitatufikia sisi huku tuliko. Lakini pia yaksukumullahu min libasi aljanna, na ninyi pia mkitolea mitumba mibovu mibovu mkatoa, basi na ninyi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuvikeni mavazi ya peponi. Thumma baka an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Zangu Waislamu, baada ya maneno haya Mtume alilia sana, Mtume alilia sana, wabaka maahu, na masahaba wote walikuwa nao wakaanza kulia. Falam yastati' nabii, falam yastati' an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yatakallama min kathrati bukaihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishindwa kuendelea kusema kwa sababu ya kulia sana. Baada ya kusema haya, Mtume alikumbuka akhera, Mtume alilia sana, wabaka al-ashab, na maswahaba wote wakaanza kulia walipomuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam analia, lakini uzito wa maneno ambayo Mtume ametamka. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia maswahaba, ulaika ikhwanukum fi din, jamani wasaidieni hao, wasaidieni. Ulaika ikhwanukum fi din, hao ni ndugu zenu katika dini, msiwaache wanaadhibika huko. Allah asema ndani ya Qur'ani, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yule ambaye atafanya kheri hata kama ni kidogo, akhera ataiona kheri yake, na yule ambaye atafanya shari, basi akhera pia ataiona shari yake. Mtume anawaambia Waislamu maswahaba, ulaika ikhwanukum fi din, hao ni ndugu zenu katika dini, wasaidieni. Fasaru turaba, hivi sasa tayari wamekwisha kuwa ni mchanga. Fasaru turaba, hivi sasa tayari wao ni mchanga. Ulaika ikhwanukum fi din, hao ndugu zenu katika dini, wasaidieni. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidini sana, tuwe tuna tabia ya kutoa kwa ajili ya wazazi wetu, ndugu zetu, jamaa zetu, tuwatolee sadaka ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walau kama sikuwafutie kabisa, apunguzie adhabu za kaburi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja amepita makaburini. Baada ya hapo akatoa salamu. Masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume, unawatolea salamu hawa ndani ya makaburi yao, wanasikia? Mtume akasema naam, wanasikia. Wanafanyaje? Wanasikia. Lau shaa Allahu an yaqula laqalu, laiti Mungu angetaka waseme, wangesema hivi, inna khaira zadi taqwa, hakika zawadi nzuri na bora ya kuja nayo hapa ndani ya kaburi, ndani ya ndani, hakuna kama kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mtume aseme hivi? Anajua ndani ya kaburi kuna jambo gani. Lakini kwa siku Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa makaburini na maswahaba, akachukua kijiti chake, akaokota kijiti, akanagonga juu ya kaburi namna hii, akawaambia maswahaba, ista'idh billahi min adhabil qabr, jamani muombeni sana Mungu akuepusheni na adhabu za kaburi, hapa ni hatari. Leo unakula unashiba, baba yako mama yako yuko ardhini, unatoa fedha unamuhonga mwanamke, unashindwa kutoa kwa ajili ya mzazi wako, unatoa pesa unakunywa pombe, unacheza kamari, unasahau kwamba wazazi wako wana hali gani ndani ya makaburi yao. Ndugu zangu Waislamu, kwa heshima kubwa na kuhusiana nafsi yangu, Allah Allah, tusiwasahau mauti wetu. Tukipita makaburini tutaona kuna alama ya matuta Pale hakuna viazi, hakuna muhogo chini, matuta yale ni wanadamu. Kanu kama kuntum, na wao walikuwa wanaishi katika dunia hii kama mnavyoishi. Wasatakununa kama kanu, ipo siku moja na ninyi mtakuwa kama wao. Ndugu zangu Waislamu, tusiwasahau wazazi wetu, wadogo zetu, kaka zetu, dada zetu, ndugu zetu na jamaa zetu. Tusiwasahau wale ambao wametangulia ndani ya tabaka la ardhi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, wahurumieni, wahurumieni, wasaidieni waliopo ndani ya ardhi, na ninyi pia Mungu atakuhurumieni siku ya Kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watu wanataabika ndani ya makaburi yao, baada sururi wa naimi, baada ya kuwa wakati wakiwa duniani walikuwa wanatajika kwa mzee fulani, matajiri, wana majumba na magari, leo hawapo, wanataabika ndani ya ardhi. Fainaduna bilwaili wa thuburi, wanalia ndani ya makaburi yao wakiomba msaada, muawana, wasaidiwe. Yaquluna, wanasema ya wailana, hasara kubwa inatupata sisi maskini. Lau anfaqna ma kana fi aidina, laiti tungalijua tukiwa duniani tungeyatoa yale ambayo tulikuwa tukiyamiliki kwa mikono yetu. Fi taati llah, tungetoa mali zetu katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma kuna nahtaju ilaikum, leo tusingekuombeni ninyi. Kama tungejua yatatukuta haya ambayo leo yanatukuta, ma kuna nahtaju ilaikum, tungetoa fedha zetu sisi wenyewe kutokana na mali zetu wenyewe. Leo tusingekuja tukaning'inia katika paa za nyumba tukiomba msaada kwenu, tusingefanya hivyo. Mtume anasema fayarjiuna bihasrati wanadama, zile roho zinarejea ndani ya makaburi yao zikuhuzunika, zinajuta, pamoja na kelele zote zimepiga, hakuna kuwasaidia. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni tena kwa mara nyingine, na kuhusia nafsi yangu, tuwe na ada na desturi ya kuwatolea sadaka maiti wetu, hususan katika miezi kama hii ambayo Mtume kaelezea, ukitoa kidogo unalipwa kingi, ukitoa moja unalipwa 10, ukiswali ibada ya sunna unalipwa fardhi. Tuwatoleeni sadaka maiti wetu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apunguzie adhabu za kaburi huko aliko. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe makosa yao huko aliko. Lakini pia tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi pia tukifa atufishe katika kalima la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Qala Mustafa sallallahu alayhi wasallam, at-taibu min adh-dhanbi kama la dhanba lahu wal musiru ala dhanbi kal musazi bi rabbih. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimati ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal baru. Kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah wa ya ahbab rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa innaha ditharu almu'minin wa shi'aru almuttaqin wa wasiyati llahi fikum ajma'in. Zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kusieni kwa mara nyingine tena bila kusahau nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zangu Waislamu, hutuba yetu ya leo Ijumaa ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka huu, mwaka 1444 Hijiria, sawa na mwaka 2023 Miladia. Tunakumbushana kuwakumbuka mauti wetu, tusiwasahau, tuwasaidie, tuwakumbuke. Na alichosisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya maiti wetu, Mtume alisema maiti anataka sana sadaka na dua. Jambo ambalo Mtume akasisitiza kwa maiti wetu, Mtume anasema maiti wetu wanataka sadaka na dua. Na ndio maana katika dua tukifanya tunapika chakula, yule maiti anakuwa kwa wakati mmoja kapata mambo mawili. La kwanza kapata dua, la pili sadaka. Watu wakila wanashiba, wanashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, zile thawabu za shukurani anazipeleka kwa maiti wetu. Jitahidini sana Waislamu kutoa sadaka kwa ajili ya maiti wetu, lakini pia kuwaombea dua huko aliko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe inshallah. Asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وارض عن صحابة رسول الله أجمعين، منهم أبو بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر وعذاب الفقر، وارزقنا النظر إلى لقاء وجهك الكريم برحمتك يا خير من دعي. صلى الله بارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.